Umeweza kuona namna ambavyo bibie Esma Platnumz alivyoweza kumdhihaki Zuchu na kumwambia kwamba yeye aliweza kukurupukia ndoa. Sasa hicho kitu ambacho alichoweza kukurupukia ndicho ambacho anachostahili kuweza kukipata, kwa sababu aliweza kuoana na Diamond Platnumz kwa siri. Sasa kinachomfanya analialia pasipokuwa na sababu za msingi ni kitu gani? Anatakiwa kuweza kukubaliana na hali, na sisi kama familia hatuwezi kuingilia kitu chochote, kwa sababu wanasema siku zote mwana kulitafuta mwana kulipata. Hivyo acha aendelee kupambana na hali yake, kwa sababu hicho ndicho kitu pekee ambacho kwa upande wake aliona ni sahihi. Wakati wenzake wanaachana na hizo ndoa, alihisi kwamba wale watu ni wapumbavu. Sasa tazama sasa hivi maisha ambayo anayoyapitia. Kiukweli natamani kuweza kuongea mengi, lakini haya machache ambayo niliweza kuongea basi yanafaa sana kwa bibi Zuchu kuweza kujifunza, kwa sababu alishajizatiti kwa Diamond Platnumz kwamba yeye ndiyo mke bora, na mara zote wenzake wote walikuwa wanamuelekeza kwamba unatakiwa kuweza kuishi kwa akili na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini yeye hakutaka kabisa kuweza kuelewa wala kusikia chochote ambacho kinachoendelea. Zaidi zaidi aliamua kuweza kujichukulia maamuzi yake yeye binafsi na kujiona yeye tayari ameshaweza kufika kwa bibie, kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa sisi kama familia tunamwacha aendelee kupambana na hali yake, kwa sababu hicho ndio kitu pekee ambacho amekuwa akikitaka katika maisha yake na ameweza kukipata. Hivyo acha tuone mwisho haya yote itakuwaje, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona mengi zaidi kwenye hiki ambacho kinachoendelea, na baadhi ya watu wengi walikili na kuzungumza mengi wakisema kwamba Diamond Platnumz amekuwa moja kati ya mwanaume ambaye anaoa na kuacha wanawake mara kadha wa kadha. Sijajua sababu ni nini, ila kiukweli hii kitu sio kitu kizuri bwana. Mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kupamba moto. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.